Ndugu zangu waandishi wa habari, karibuni kwenye mkutano huu maalum kabisa kuelekea mechi yetu ya siku ya Jumamosi, mechi ya Safari Lager Cup ambayo itahusisha timu yetu ya Young Africans Sports Club dhidi ya mabingwa kutoka Safari Lager. Mbele yenu ninaye head coach ambaye ataiongoza kikosi cha Yanga kwenye mchezo huu wa Jumamosi, Vincent Barnabas, lakini pia tunaye team captain wa timu ya Yanga ambayo itashiriki siku ya Jumamosi. Kabla sijapa nafasi makocha na wachezaji kuzungumza, nipende kuwakumbusha ndugu zangu waandishi wa habari, mchezo huu wa Jumamosi, mbali na wachezaji hawa ambao wanaongozwa na kocha Vincent Barnabas, tutakuwa na ongezeko la wachezaji watano kutoka senior team, wachezaji ambao mmekuwa mkiwaona msimu mzima wakiitumikia klabu kubwa kwa maana ya kikosi cha kwanza cha timu yetu ya Yanga. Wataongezeka kuwapa nguvu wadogo zao kuhakikisha tunanyanyua kombe la kwanza msimu huu. Lakini la pili, siku ya Jumamosi kutakuwa na burudani mbalimbali. Wenzetu wa Safari Lager wametuandalia burudani kubwa. Wale ambao wanapenda mziki, tunaye msanii Mario ambaye atakuja kuperform hapa. Tunaye msanii bora kabisa wa Singeli hivi sasa Dogo Paten atakuwepo hapa. Lakini kuhakikisha watu hawakai kwa kusinzia sinzia, tunaye pia DJ Ali B ambaye ataanza kuunguruma. Mbali na burudani hiyo ya mziki, tutakuwa pia na mechi nyingine ya utangulizi ambayo itawahusisha Yanga Celebrity na Yanga Influencer. Wasanii wote ambao ni mashabiki wa Young Africans wote wameunda timu yao na watakuja kukiputa hapa siku ya Jumamosi, na mechi hii itaanza saa 6 mchana. Ikishamalizika tunakwenda kwenye burudani, alafu saa 10 ndo shughuli kubwa itakuja kuanza. Nichukue fursa hii kuwakumbusha mashabiki wote na Watanzania kwa ujumla, viingilio ni rafiki sana. Tuna kiingilio cha shilingi 1000 kwa wewe ambaye siku ya Jumamosi tarehe 26 unataka kuja kuenjoy kupumzika weekend, basi hapa KMC Complex ni eneo sahihi wewe na familia yako, kwa sababu kiingilio ni rafiki. Kwa eneo la mzunguko ni shilingi 1000, lakini VIP B tutakuwa na kiingilio shilingi 3000 na VIP A ni shilingi 5000. Ni viingilio rafiki ambavyo tunaamini wote mtakuja kupata burudani. Kwa upande wa wachezaji wa senior team ambao watakuja, taarifa yake itatolewa hapa na kocha. Wachezaji hawa waweze kuwafahamu, si ndio kocha? Waweze kuwafahamu wote ambao watakuja kushiriki kwenye mchezo huo. Kwa nafasi hii nimkaribishe sasa kocha Vincent aweze kuzungumza na nyinyi ndugu zangu waandishi. Karibu kocha.
Asante, asante. Habarini ya muda huu waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Vincent Barnabas, kama ambavyo nitambulisha awali, ni kocha wa Yanga ambaye nahudumu kwenye timu za vijana, lakini kwa wakati huu nahudumu na senior team, kwa sababu makocha kama mnavyofahamu kwa sasa klabu haina walimu mpaka pale watakapotoa taarifa. Kwa hiyo mbele yetu tuna mchezo Jumamosi na timu ya Safari Lager ambao wamezunguka Tanzania nzima kutafuta vipaji ambao wamevipata wakaviweka pamoja. Kwa hiyo wana timu, tuseme wana timu nzuri ambao sasa hizi ina muda mrefu imekaa, na sisi tuna timu nzuri tunaweza kusema, kwa sababu tuna wachezaji ambao tuliwapeleka Uganda kwa msimu uliokuwa umemalizika, wamerudi, na kuna ongezeko la wachezaji kutoka senior team ambao ni watano ambao watakuja watajoin na timu yetu ya vijana kuongeza nguvu, tuone namna gani tunaenda. Lakini linapokuja swala la ushindani, kama mnavyoijua Yanga, linapowekwa kombe, Yanga siku zote inalitaka hilo kombe. Kwa hiyo tuko tayari kwa ushindani na karibuni kwa maswali. Okay, wachezaji ambao wataongezewa kutoka senior team watakuwa Nickson Kibabage, atakuwa Kibwana Shomari, atakuwepo Andambwile, atakuwepo Nkane pamoja na mmoja bado ni 50-50, lakini nadhani kesho tutazungumza na nyinyi tena kwa wakati mwingine, tutaambia nani atakayeongezeka.
Habarini za muda huu ndugu waandishi. Kwa majina naitwa Hamis Mohamed Nanguka, ni captain wa timu ya Yanga under 20, lakini kwa wakati huu nasimama kama ni captain wa timu ya Yanga senior. Kwa upande wetu sisi tumejiandaa vizuri, tuko sawa sawa, tupo kwa ajili ya mchezo.
Kama mnavyoona tunaendelea na training bado, kwa sababu mechi ni bado, na pia tunaamini kwamba wao ni bora zaidi kwa sababu wamechukua wachezaji wengi sehemu tofauti tofauti, kwa hiyo lazima watapata kitu kizuri. Ila sisi hatujali ubora wao. Mwalimu wetu bado anaendelea kutupusha, anaendelea kutufundisha. Tuko tayari kwa ajili ya mchezo na hatuwezi kuliacha hilo kombe. Kama kawaida mnavyojua Yanga hatuwezi kuliacha hilo kombe.